Si muhimu kuambatana mili, lakini ikiambatana nyoyo, wanazana ma fi sudurihim min ghillin, natija yake ikhwanan, sehemu yao ala sururin, wanavokaa mutakabili. Ya salam. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliotuwafikia tukakutana leo sehemu kama hii. Nimeambiwa leo tutakutana na ndugu zetu katika Masjidi Nur. Inshallah Mungu amzidishe nur. Nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha. Nuru ya Mwenyezi Mungu haimuongozi ila mtakaye. Na alama kuwa wewe umeongozwa na nuru ya Mwenyezi Mungu kutokosekana sehemu ya Mwenyezi Mungu. Vipi atakuwa umeongoka wewe na wewe huji Masjidi Nur? Alama kuwa wewe umeipata nuru ya Mwenyezi Mungu ni kuwa uko kwenye misikiti yake yeye. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Kadhalika mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelezea almasjidu baitu kullu taqiyin, msikiti si nyumba yoyote, msikiti ni nyumba ya amuogopaye Mwenyezi Mungu. Natija ya kuweko msikitini, watakafala Allahu liman kana fi baitihi birruhi warahma. Hakuna anayeingia msikitini akashtakia. Ushawahi kumwona mtu msikitini akalalamika, niko msikitini tu, niko msikitini tu? Mungu kwa sababu takafala Allah, alo mmetukua dhamana, Mungu akupe peace of mind. Angalia kitu chochote kilodhaminiwa na Mungu. Ushawahi kumsikia mtu anakwenda hija akarudi akasema ah, wala Mungu asinipeleke tena? Ushawahi? Ushawahi? Yule ambaye kwamba miskini amechanga miaka yote, amechanga kwa tabu, lakini akirudi ukimuuliza vipi utakwenda tena? Ah, Mungu anipe tena hatua. Haijatokea mtu akirudi Maka sema wala Mungu asinijalie tena. Kama safari ni ile ya kwenda Maka, Mungu asinipe tena. La, kwa sababu kuna dhamana ya Mungu. Dhamana ya Mungu, alama ya kuwa wewe umepata dhamana ya Mungu ni kupata peace of mind. Ukijiona wewe umeingia msikitini na hujaona raha, tatizo si kwa ulipoingia si msikiti, tatizo wewe uliingia wewe, moyo wako haukuingia msikitini. Na ndio Mtume swalla sallam akatuambiaje katika wale watu wataka kupata kivuli, wa rajulun qalbuhu muallaqun. Muallaqun. Hakusema wa rajulun huwa fil masjid. Kwa sababu waweza kuwa wewe uko msikitini lakini moyo wako bado wafikiria hivi, pengine nasallallahu salama wal afia, kuna mtu pengine ameasa kuja hapa, kuna game. Sasa na hatari zaidi uje hapa na wewe fikiria game. Hiyo si hatari zaidi? Fadhali ungekaa kwenye game ukafikiria huku darasani kuna nini. Lakini huko darasani wewe wafikiria game yaendelea vipi? Sasa tukuite vipi mtu wewe? Ndio Mtume akasema wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid idha kharaja minha hatta yauda ilayha. Yani hata akitoka yeye bado yeye katoka yeye tu, lakini moyo wake kauacha wapi? Msikitini. Yuko kazini ana collect mizigo huku na huku, lakini fikira yake msikitini. Yuko kazini anafanya kazi hii na hii na hii, lakini fikira yake yuko msikitini. Yuko yani wewe kuwa uko nyumbani, lakini na ndio Sayyidina Abubakar pale alipomwona yule sahaba akamwambia nafaka Abubakar, na yule alimwambia Sayyidina Abubakar nafaka Handhala, Handhala munafiki. Vipi? Akasema tukikaa mbele ya Mtume tukisikia darasa au fakaanna nara aljannata ayanan, utafikiri sisi tunaona pepo hivi hiyo. Wakaanna nara nara ayanan, au kwa riwaya nyingine fakaanna nara ahlul jannati yatanaamuna fil janna, kama tunaona hivi watu wa peponi vipi wanastareheshwa ndani ya peponi, na kama tunaona hivi live watu wa motoni vipi. Lakini tukitoka hapo mbele ya Mtume tukirudi nyumbani, wa asafna nisaana, kushakukana madamu amekupakia hichi na hichi amekufukizia wewe, usahau kamwe kama toka kwa Mtume. Watoto wao wanakuparaga huku wanakuparaga huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yule kumweleza sana Abubakar kwamba kama hali ni hiyo, hata mimi basi mnafiki si wewe tu, hata mimi pia mnafiki. Angalia maswahaba namna gani walivyokuwa wakijituhumu nafsi zao. Leo sisi ajabu, kila mtu mtuhumu mwenzake, lakini kweli yule ndiye, lakini kweli yule mcha Mungu kweli, lakini yule alia kweli. Hupati sahaba akimtuhumu mwenzake. Sahaba akielezewa lolote baya akifikiria kuwa na yeye pia humo. Angalia Sayyidina Abubakar amebashiriwa pepo, lakini nasema kama wewe Isa ni mnafiki kwa sifa hiyo, basi nafaka Abubakar. Abubakar pia ni mnafiki. La haula wala quwwa. Kuna tabakia nani tena? Twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaelezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau dumtum ala dhalika la safahatkumul malaika fi turuqat. Mkiwa hivyo, yani mkiwa kwenye jambo mwawa kwenye lile jambo full.
Full concentration yako iko pale. Uko msikitini wewe, hakikisha uko msikitini. Sio wewe uko msikitini bado na bado akili kwa huku na huku. La safahatkumul malaika fi turuqat. Malaika watakuja wakawasalimia njiani, na malaika hamsalimii mtu mbaya. Malaika haitokee kwa bahati mbaya ukasema wajua shekhe anaweza kukusalimia ukasema wala usigurike ukasema namuhagi shekhe. Kwa sababu shekhe haendi kwa amri ya Mwenyezi Mungu, yani kwamba Mungu wajua malaika si musayyar, si mukhayyar, malaika si mukhayyar, kwa sababu la yaasuna Allah, malaika hawezi kwenda kinyume na ale alopangiliwa Mwenyezi Mungu. Lakini mimi na wewe tuna khiari, tunataka kwenda kwa ayatakayo Mwenyezi Mungu, ahlan wa sahlan, hatutaki ahlan, Mungu wala hana haraka na wewe. Walillahi mathalul a'la, mfano wa Mungu zaidi, lakini nikupigia mimi na wewe tufahamu. Ni mfano wewe umeona mtoto wako amesimama sitting room yakojoa, mtoto mdogo miaka miwili mitatu, we mbona akojoa, njoo hapa. Mtoto amekimbia, ametoka nje, utafukuzana naye kama jogoo, uonekana ufukuzana na mtoto. Njoo hapa, hataki mbio, mtamwacha. Wajua ende magharibi ikiingia atafanya nini? Magharibi ikiingia atafanya nini? Atarudi. Sasa ndio Mwenyezi Mungu hakufukuzi, akwambia wewe nenda, mwisho wa kuisha utarudi hapa. Sisi kule kwetu sema tutakutana Mkunazini. Mkunazini yani sehemu ya makaburi. Mungu hana haraka, wewe nenda nenda, zunguka huku zunguka huku, mawili utakwenda Kikowani kule Zanzibar mnasema sehemu gani? Ha? Mwana Kwerekwe, basi utakwenda huko ukakorekwetwe huko sasa. Anakusubiri tu, inna rabbaka labil mirsad. Subhanallah. Subhanallah. Sasa waweza kuwa shekhe akakusalimia si hoja, lakini ukisalimiwa na malaika ni hoja. Haiwezekani usalimiwe na malaika na wewe si mtu mwema, haiwezekani. Na ndio ukaona moja katika dalili tulioambiwa ya Lailatul Qadri ni kwamba usiku kama ile Mwenyezi Mungu tanazzalul malaikatu, wale malaika kazi yake huja wakasalimia watu wale waliopata Lailatul Qadri, wale waliopata Lailatul Qadri wakasalimiwa na malaika, na anayesalimiwa na malaika huyo haadhibiwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utajijua vipi? Utakuwa ukiishi kimalaika malaika na wewe. Ushawahi kusikia malaika wakitukanana? Basi wewe ishi kimalaika, hujui kumtukana mtu, hujui kumkasirikia mtu, hujui kumdharau mtu, hujui kumnyang'anya mtu, hujui kumpokonya mtu, hujui kuchukua cha mtu, hujui kumsengenya mtu. Waishi kimalaika malaika, manake wewe malaika akakusalimia kwenye Lailatul Qadr. Lakini ikiwa hujasalimiwa na malaika, wewe ndo sasa utaishi kishetani shetani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Napenda kuwashukuru sana wale ambao kwa ni sababu leo ya sisi kukutana sehemu kama hii. Mwenyezi Mungu atatujalia sisi na wao inshallah, kama kuwa tuna sababu tumekutana hapa, tukutane na peponi insha Allah taala. Manake lengo ndugu zangu la kukutana, ikiwa kutakuwa hakuna malengo kukutana katika pepo ya Mwenyezi Mungu, mkutano kama huo hauna maana. Lakini mkutano wote ambao kwamba natija yake na makusudio yake na malengo yake ni mkutane yauma la dhilla illa, mkutane chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu. Huo ndo mkutano. Na kila mkutano kuna kukutana. Hakuna mkutano wote utakao kukutana hapa ila baada yake una mkutano. Lakini mkutano gani sasa? Fariqun fil janna wa fariqun. Kwa nini Mungu akasema fariqun asiseme rajulun? Fariqun kwa sababu wakutana wengi wengi. Wale waliokutana wengi, ima fariqun fil janna, ima walikutana kwa ajili ya pepo, watakutana tena peponi. Wa fariqun fi sa'ir. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akatuambia yauma yafiru almar'u, kuna siku watu watamkimbia, kuna na siku watu watakimbiliana. Kuna watu kuna kumkimbia na kumkimbilia. Sijui Kiswahili chaeleweka hapa. Kuna kulikimbia jambo na kulikimbilia jambo. Huwezi kulikimbilia jambo ila kama ni zuri, na huwezi kulikimbia jambo ila kiwa ni baya. Mbona unakimbia? Kuna moto huko baba. Mbona wakimbilia nini? Nakimbilia ni wahi basi, nakimbilia ni wahi treni, nakimbilia ndege. Yaani ukikimbiacho ni kitu ambacho wakihitajia, ukikimbiacho ni kitu ambacho kwamba wakiogopa. Sasa kuna watu siku ya Kiyama watakuwa wakikimbiana, huyu anamkimbia huyu. Kwa nini mkimbiane? Kwa sababu tulikuwa twakutana sehemu ambayo tulikuwa hatutakiwi. Na kuna watu watakuwa wakimbiliana. Kwa sababu gani wakimbiliana? Walikikutana sehemu yatakiwa. Mwambie bwana, we si ulikuwa kwa pamoja na sisi darasani? Twende twende twende. Maana yake katika baadhi ya athari Mtume swalla sallam aelezea kwamba kuna watu watakuwa wamekaa mahala, yeye kazi yake si kuna mwangalia zile sinema za wanyama, saa nyingine utamwona simba amejificha tu, wanyama wapita mbio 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 mbio, yeye ameshachagua akipita papa amemrukia. Basi kuna watu namna hiyo, watu ukimbia ukimbia, wenda wapi mbio hizo za hebu kaa tulia hapa. Nani amini ule ulikuwa tukikaa naye tukisoma juzu, alhamdulillah. Oh, nini? Kwa sababu wao ni katika wale yauma la yukhzillahu alladhina, yauma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Kuna siku Mungu hatompa khizaya mtume na wale walikuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa wewe wasimama na maamrisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wewe ulikuwa wampenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ulikuwa wamfuata bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ulikuwa wamtangaza, ikiwa ulikuwa waliwazika na kupumbazika wakati ukisikia zikielezwa sunna zake, tabia zake, mema yake, ya akhi, Mungu ameshakutukulia ahadi, yauma la yukhzillahu, ambao mtume aliomba Nabii Allah Ibrahim akasemaje, wala tukhzuni. Lakini ule ni Ibrahimu wakati huo, lakini umma Muhammad hawakwambia ombeni. Mungu hawaambia kuna siku la yukhzillahu nabiyya, kuna siku hiyo Mungu hawezi kumpa khizaya mtume, si yeye tu tena, walladhina amanu ma'ahu, na kila alomwamini hapati khizaya. Madamu hapati khizaya na ule umjua wewe pia hatopata khizaya. Njoo hapa, hebu kaa hapa, babangu wapi? Kuna watu watamgomea Mwenyezi Mungu katika hadithi, kuna watu watamwambia Mwenyezi Mungu siingii peponi. Kwa nini? Nitaingiaje peponi mimi kuna mtu wangu bado hajaingia peponi? Mwenyezi Mungu amwambie malaika, malaika msikilize wewe. Nini? Mwenyezi Mungu hataki huyu audhike. Mimi nitaingiaje peponi mtu wangu hajaingia? Lakini ni mtu gani? Ni yule mtu ambaye kwamba ulikuwa ukimwambia twende kwenye mambo ya pepo akikusikiliza. Lakini ana matatizo matatizo, lakini pale mshika bwana leo basi leo hebu Jumamosi hii ya leo, hebu Jumapili hii ya leo twende darasani haya. Angalia katika hadithi ambayo yachekesha ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kuna watu wataingia peponi kwa mboko. Yaani yeye hataki, utakwenda wataka utaki. Ai, wewe apelekwa wapi? Asema atapelekwa peponi. Masahaba akamwambia Rasulullah, kwa nini apelekwa peponi kwa mboko? Asema duniani alikipelekwa kwenye kheri kwa mboko. Hataki bwana, ya tafadhali basi. Siniambie hili wala hili bwana, utakwenda bwana, tafadhali hebu usiniudhi bwana. Hebu tusikosane bwana. Twende tu hivyo hivyo. Bwana, mimi na darasa wapi na wapi bwana. Wewe twende hivyo hivyo. Hataki ashikiliwa kinguvu. Ndio hawa peponi hata kwenda kwa mikwaju. Mikwaju anatandikwa mikwaju kweli kweli na malaika. Hataki hata kwenda motoni, lakini angalia kwa rehma ya kuwa duniani aliwahi kwenda katika mambo ya kheri hata kama kwa mikwaju. Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Fa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Yale ya rahisi rahisi hayapati, atapata lakini kwa uzito sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki hawa waliokuwa ni sababu ya kutufikia hapa. Kadhalika wale walikuwa ni sisi sababu ya kuja huku. Si rahisi ndugu zangu, kumbe nyinyi mlioko huku shukuruni kuja huku. Watu wataka kwenda kwa Mungu rahisi rahisi, kwa mzungu si rahisi. Jasho kutoka. Je, kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ingawa njia ya Mwenyezi Mungu ni nyepesi. Na angalia tofauti, njia ya mzungu ni urongo, njia ya Mwenyezi Mungu yatakiwa kweli. Basi wewe kwa mzungu ukiwa mkweli hayawi. Mimi nitaenda kuelimisha watu, mimi nitakukataza watu mabaya, thubutu hawakupi visa. Shati kila ukidanganya mimi nitakupoteza watu wale Waislamu ambao wameshika dini sawa sawa, nataka kwenda kuwapotelezea mbali, ndio utaruhusi. Lakini kwa Mungu huwezi kufika ila kwa ukweli. Ukiwa mkweli wewe ni rahisi, nyepesi sana kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ataka ukweli tu. Mwenyezi Mungu hahitaji vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu hahitaji kwa ukweli. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atusahilishie njia ya kwenda kwake. Wako ambao kwamba wamejitahidi, haswa ndugu yangu Muhammad Salim maarufu Badi wa Kisafu. Ni Kisafu kule Kisafu Kago. Mwenyezi Mungu ambarikie katika kazi zake. Ni mmoja katika alosimama baada ya kumwambia mimi kwamba Mwalimu Isa na ami yangu, huyu ni mzee wangu, mwalimu wangu na shemeji yangu, na huyu ni ami yangu Hussein Badawi. Huko kula Hussein Badawi ndio Hussein Badawi. Sisi Hussein Badawi kwetu ameshafariki. Sasa Hussein Said Ali, sisi kwetu maarufu ni Hussein Said Ali, Said Ali Badawi.
Walikuwa wana hamu sana siku nyingi, ilikuwa kabla ya corona. Nimewahi kutumia mpaka uwalishi, lakini wama tashauna illa. Pia tujue kwamba kila kitu kitakuja kwa wakati wake, usilazimishe lazima utakapo wewe, na kikija hakuna weza kukirudisha. Hata ukafanya hivi ukafanya hivi ukafanya hivi, lazima kitakuwa. Mungu akishakukihukumu lazima. Tatizo ni wewe watakaolazimisha pale utakapo wewe. Mwatie Mwenyezi Mungu akupangie pale atakapo yeye, na kikija wakati atakapo yeye raha zaidi. Siku moja Ibnul Qayyim aliulizwa akamwambia, kwa nini mtu hutaka kitu kwa Mwenyezi Mungu akalilia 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 na Mwenyezi Mungu asimpe, kisha mpaka akakata tamaa ndo akampa? Akamwambia, kuna vingapi amekupa bila kulilia? Shawahi ku mbona ya Rabbi umenifungulia kazi nyingine, mimi sija kuomba, nataka kazi nyingine. Ukaona tu kumetokea opportunity ukapata kazi nyingine. Ikiwa amekupa kitu ambacho bila kumuomba, kweli atakukatalia ambacho umemuomba? Lakini akampa mfano akamwambia, wakati wewe una mtoto wako wampenda, siku hiyo mtoto wako akamwambia, ba, nataka ukenda leo niletee kisu kikali na bunduki. Wewe wampenda yule mtoto wako, utamnunulia? Nataka uniletee bunduki kama ile kwenye sinema ile, chapa chapa watu, utamletea? Wewe mpenda sana. Utajua kwamba huyu bado hastahiki hivi sasa kupewa vitu kama hivi. Anapostahiki sasa, au mtoto wako wa kike, ba, niletee na mimi kisu, nitakufundisha kukata kitunguu. Atajikata kata vidole huyo. Lakini atakapokuwa tayari amekuwa mwari, utamnunulia wewe visu vikali. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu amejua kuna weakness fulani, wewe sasa hivi hili jambo halistahiki kufanya nini, kuwa ni lako, na linapostahiki hakuna budi litakuja bila hata mtu akataka kukataa vipi. Lakini sisi binadamu tuna tabia, hatushukuru kwa tuliokipata bila kukiomba, twalalamika kwa kuwa tumeomba hatujapata. Nani ambaye kwamba anakaa akafikiria, mimi sikupanga kuja UK, mara najiona niko Uingereza, lakini apanga hapa yuko Uingereza, naomba na hapa inshallah ya Rabbi Mungu ajalie nipate na kadhaa na kadhaa na kadhaa, mbona sipati? Wewe mbona ulikuja hapa umeshashukuru kwa wewe ulipata ukaja hapa? Ushawahi kushukuru hilo? Wajua katika babu shukri, mlango wa kushukuru, wanasema championship si yule anayeshukuru kwa kurenew ile neema. Kwa mfano hivi sasa sote twaona sawa wewe kwa miwani, sawa wewe bila wengine hawavai miwani, alhamdulillah, lakini uje ugongeke tu kidogo, jicho lifure, una wasiwasi sasa litaona au wakati umekwenda kwa daktari, umefanywa scanning, umeangaliwa, daktari akasema muhimu tu usitoke hospitali bila kutoa sadaka. Tumeacha kutoa kwa ajili ya Mungu, umekuwa kutoa kwa ajili ya maradhi. Yaani Mungu ni Mungu. Mungu anataka wewe lazima utoe. Usipotoa panapofaa utatoa pasipofaa. Hii ni lazima. Mara upigwe faini ukufunga ukanda. Subhanallah. Siku zote wewe wafunga ukanda, mwambie askari huu unao kiunoni mmenibana tosha. Lazima na ufunge na mabegani. Nini? Maadamu hukutoa panapofaa, Mungu kwambia leo utakwenda kutoa pasipofaa tena. Kul anfiqu taw'an au karha, toweni kwa kutaka au bila kutaka. Salam. Baada kuwa umeona ni infection urudi, ndugu yangu alhamdulillah. Baba natoka mbali mimi. Wewe si ulikuwa na jito alikufanyika lolote, Mungu amekupa ujionea na jeuri tena. Tena asha ile sinema ya nini tena? Hujawahi hata siku moja kusema alhamdulillah Mungu amenipa mato bila kumuona. Sasa limeumia, umerudi umekuwa sawa, umekuwa sawa, alhamdulillah. Mke wangu, wallahi hata sijui nitoe sadaka gani. Siku zote wewe hujawahi kutoa sadaka hata kidogo, hujaweza. Na Mungu hakukwambia hata toa sadaka. Mungu amesemaje? La in shakartum, shukuru tu, mwambie Mungu alhamdulillah. Alhamdulillah. Mimi nikitaka kuinuka hapa sishikwi. Ni wangapi kitaka kuinuka mwanzo, hebu bro, hebu nishike mkono kidogo. Kidogo kidogo. Kini sasa championship ni yule anayeshukuru neema, si kwa mara pili. Sio kwamba mara ameteguka guu sasa, sijui tena nitatembea tena kama zamani. Ulipokuwa watembea itakiwavyo umeshukuru? La. Wakati ulipokuwa wala bila dawa ulishukuru? Ati sasa umepata tabu, sasa daktari akwambia bwana sikiliza, lazima umtumie insulin kabla ya kula na baada, si haba pia nala. La, shukuru.
Na Mungu akakwambia wewe ukitaka nikuzidishie shukuru. Basi wewe shukuru, mimi nitakuzidishia. Sasa Ibnul Qayyim asema, amwambia huyu, amwambia je, wewe umefikiria ni neema ngapi Mwenyezi Mungu ameweza kukupa hujamuomba? Kweli atakukatalia? Lakini siku zote waambiwa kabla hujaomba usokuwa nacho, hakikisha umeshukuru kwa ulikuwa nacho. Kabla hujainua mikono, ya Rabbi nipe, mwanzo jitizame, ya Rabbi nakushukuru kwa ulonipa. Wewe hujamshukuru kwa alokupa, wamlalamikia kwamba hajakupa. Sasa ndo shetani katika vita vikubwa baina yetu sisi na Mola wetu, si wewe uswali. Wewe swali mpaka utakavyo, swali mpaka unene, basi shetani hana haja na wewe usiswali, ataka uswali, lakini ataka ukiswali usimshukuru. Na ndio akasema katika Qur'ani, wala tajidu aktharuhum shakirin. Hakusema hutopata hawaswali, wataswali, watafunga, watakwenda na umra, watakwenda na hija, lakini nani anayeshukuru kwamba alhamdulillah? Ni wangapi wako ndani ya Maka hawajafanya umra? Ni mwajua hilo kwamba kuna watu wako ndani ya Maka hawajafanya umra? Sio hawajafanya umra, wallahi kuna watu wako ndani ya Maka hawajaswali ndani ya Masjid al-Haram, na wanajiproud kwamba mimi nashangaa, utaamini mimi sijawahi kwenda kuswali ile msikiti. La haula wala quwwata illa billah. Lakini usishangae ukisoma tarehe ya Maka utajua kuna mtume, kuna Abu Lahab. Unaambia wewe hawa bwana toka Maka hawa, na Abu Lahab pia toka wa? Abu Jahali toka wa? Toka Mshomoroni, toka Maka pia. Sasa lakini subhanallah, wallahi kuna watu wako ndani ya Maka watakuwa wao wamefanya umra hawajawahi. Mimi nakumbuka 1999 tulikuwa kwenye grupu ya haji tukagawanyiwa. Zamani kule alikuwa kwa mtu khaima unajiwekea wewe mwenyewe. Wanaokumbuka waliokwenda kabla 2000 and something, kabla 2005 ilikuwa mtu we nenda jitagulie wewe mwenyewe sehemu, ukiweka tent sehemu yoyote shauri yako. Halikuwa hakuna ya mambo mpaka uende group sijui nini, ni mwenda tu. Kisha ndo yakaja sasa katika walokuja katika wewe utakwenda wewe utajisajili kwenye ile tent, mimi nataka kujisajili hii, mimi nataka kujisajili hii. Sasa katika walokuja tukaomba wajuao wawasimamie wale wenzao ambao mmoja kijana nilokuwa naye mimi ana 26 years amezaliwa Maka, mimi ndo nikimfundisha hija miaka 26, anaambia mimi nimezaliwa hapa, this is my first time kuingia kwenye kwenda kuswali msikiti ambao una Alkaba. Kijana amezaliwa Maka, anaambia kuna watu wakubwa wangu tulikikaa. Subhanallah. Lakini Mwenyezi Mungu akitaka kukuongoza, Rabbi innal huda hudaka tahdi biha man tasha, uongofu ni wako wewe, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Sasa kabla wewe hujalalamika, kabla wewe hujaomba, je, ushawahi kushukuru kwa zile neema ambazo kwamba, kwa sababu shetani ametukua ahadi, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, wa qalilun min ibadiya shakur, ni wachache wanaoshukuru, wanaomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi ni Waislamu. Hakuna jambo lolote lilostahiki sisi tuwe Waislamu, si kwamba tuna akili sana, si unuhudar, la, neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumuombeni ya Rabbi, kama ulivyotupa Uislamu bila kukuomba, twakuomba ya Rabbi usitupokonye. Manake ndugu zangu, wallahi, ikiwa kuna mtihani mtu atakauogope, ni mtihani wa kupokonywa dini, ni mtihani katika dini yako. Allahumma mahma qadaita lana min amrin fahfadh lana ad-dina wal aqla. Mungu katuandikia lolote vitu viwili, lakini tuhifadhie dini na akili. Hakuna mtihani kama katika dini na hakuna mtihani mbaya kama katika akili. Ya akhi, usimlilie alokufa, mlilie alokosa akili. Waulizeni wale wanaoishi na watu ambao majumbani hawana akili. Tena afadhali huku ukiwa una mwandazimu, pengine ukwambia dili hiyo umeipata, opportunity hiyo ukiwa na abnormal, lakini kule kwetu mtu ukipata hiyo ndo umeshapata, utafikiri ndo matatizo, ndo majanga, ndio. Lakini ujue ikiwa Mwingereza yuakupata pesa zaidi, ujue na Mungu kupa thawabu. Ikiwa Mwingereza atathamini ule mwendazimu akusaidie wewe kukupa pesa zaidi kwa ajili nyumbani una mtu gani disable, haje Mwenyezi Mungu kweli atashindwa kukupa thawabu? Lakini Kwa Mwingereza ulalamike usilalamike, hajui. Wewe madamu una disable, manake usikia kuna wengine hata si disable hujifanyisha ili wapate chochote. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ukashukuru, alhamdulillah, Mungu ndo.